Ya Rabbi wakubalie.
Al-Ikhlasi taasisi murua, safiri nasi utajivunia.
Tuna wema viongozi wa kusimamia.
Al-Ikhlasi taasisi murua, safiri nasi utajivunia.
Tena ni wachapa kazi twawaaminia.
Al-Ikhlasi taasisi murua, safiri nasi utajivunia.
Shekhe Suleimani ndiye mwenyekiti, kiongozi makini mwenye harakati.
Al-Ikhlasi taasisi murua, safiri nasi utajivunia.
Na Shehe Hamisi huyu madhubuti, katibu Yunasi kwenye mikakati.
Al-Ikhlasi taasisi murua, safiri nasi utajivunia.
Na Shekhe Hamisi bin Abdul Hamid kwenye taasisi sana ajitahidi.
Dokta Ibrahimu naye Dokta Warda, hawa ni muhimu kwa kutupa tiba.
Mumesharudi Maka twawapongeza, wito mushaitika kwa
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walaha ma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukiwa tupo katika uwanja huu wa Abeid Amani Karume International Airport Zanzibar. Leo tarehe 11 mwezi wa 5 2026 tunasafiri insha Allah taala kuelekea katika mji mtukufu wa Madina tukiwa na mahujaji 100. Kwa kweli ni neema, tunamshukuru Allah jalla waala kwa neema hii, na tunamwomba Allah jalla waala atufanyie wepesi wa safari, lakini pia atupe wepesi wa kutekeleza ibada ambayo tumekusudia kuitekeleza ambayo ni ya hija na umra na ziara katika mji mtukufu wa Madinatul Munawwara. Lakini pia tumwombe Allah jalla waala atuwafikishe katika kuwahudumia na kuwasimamia mahujaji wetu wa Al-Ikhlas Haji wa Umra katika huduma zilizokuwa nzuri na zilizo bora kama ambavyo wenyewe wanavyoeleza na watakavyoeleza huko mbele ya safari. Kwa hiyo hatuna kubwa zaidi isipokuwa kuwaomba Waislamu tuwe pamoja insha Allah katika safari hii, lakini pia tuwe pamoja tutakaporudi na ili tuwe pamoja mwakani katika hija ijayo biidhnillahi azza wa jalla. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu azza wa jalla tuwafikishe katika kheri, na wale wenye uwezo basi wajitahidi wakahiji, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema taajjalu ila alhaji, harakisheni mwende mkafanye ibada ya hija, fa inna ahadakum la yadri ma ya'ridu lahu, kwani hakika mmoja wenu hajui ni kitu gani kitachomtokezea baadaye. Kwa hiyo tufanye haraka tukahiji, sababu mwaka huu tena mtu kama hakuazimia basi ameshachelewa. Lakini tuweke azma mapema, tujiandikishe mapema, tufanye malipo mapema ili tukapate huduma zilizokuwa nzuri mwakani biidhnillahi azza wa jalla. Mwenyezi Mungu atuwafikishe katika kila la kheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahi rahmani rahim. Kwa jina naitwa Asha Ramadhan Haji. Mie ni mmojawapo miongoni mwa mahujaji wa Al-Ikhlas Haji and Umra. Hii ni mara yangu ya 4 kwenda na taasisi hii. Nimependelea, sijabadilisha mie tokea nimeanza kuhiji mpaka hapa nilipokwenda mara hii ya 4, sijaenda taasisi nyingine. Nakwenda na taasisi hii hii ya Al-Ikhlas kwa sababu nimeipenda, huduma zake ni nzuri, viongozi wake ni wazuri, waaminifu, wana imani na viongozi na mahujaji wao, mambo mengi mazuri, kula yao ni nzuri. Mbali yote ukiachilia hayo, lakini ile ibada ambayo ndio jukumu kubwa au ndio jambo kubwa ambalo tunaliendea kule, tunakuwa nao moja kwa moja tokea mwanzo katika semina tukiweko nyumbani, lakini hata tukifika kule Maka na Madina, wao wanakuwa mstari wa mbele katika kutuongoza ili kuweza kutekeleza ibada hii kwa ukamilifu na kwa usahihi.
Kwa hivyo taasisi hii Al-Ikhlas Hajj and Umra, nawaambia wenzangu wengine ambao hawajenda, Mungu awajalie waweze kwenda, na wapendelee zaidi au waipendelee hii taasisi, iko imara na viongozi wake wako imara katika kutekeleza majukumu ambayo wamepangiwa, kwa sababu wao wanasema wamechukua jukumu lao watu ambao wanataka kufanya hija. Kwa hivyo wao wanalifanyia haki hasa kila kitu ambacho wanahisi hichi kitawafanya mahujaji wetu wakifurahie, wao wanatupatia. Asanteni sana.
Asante sana. Nakutakia safari njema.
Asante sana.
Aelezea
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah kufika siku ya leo baada ya hatua nyingi ambazo zimetangulia, na tunamshukuru Allah kwa taasisi yetu tunakwenda vizuri, na jana tumeagana vizuri kabisa. Ala kuli hali, leo tayari kwa safari, kwa hiyo tumejitayarisha alhamdulillah. Tunawashukuru viongozi wetu, kadhalika tunaiombea dua taasisi yetu na iweze kuendeleza utaratibu huu mzuri zaidi.
ya Al-Ikhlas.
Kwa kiasi tuseme kweli unaturidhisha, au tuseme unaturidhisha sana. Na mimi takriban ni mara ya 4 hii na kwenda na taasisi hii hii.
Ya Al-Ikhlas.
Kwa hiyo inshallah khairi, Allah atuwezeshe zaidi, na tunajitahidi kadiri tunavyoweza kwamba hili ni jukumu, na kama ni jukumu lazima sisi tulihitimishe, tulikamilishe kwa ukamilifu wake, na kila ambaye anatufuata basi ahiji hija yake kwa ukamilifu kama ambavyo amekusudia. Kwa hiyo tunashukuru kwa hilo, asante sana, inshallah tuko pamoja.
Taasisi yako
Taasisi ya Al-Ikhlas Hajj ndio taasisi yetu.
Jina langu Bihuba Ali Mfaume, natoka Kikwajuni. Mimi niko katika taasisi hii Al-Ikhlasi. Hii ni mara ya pili kwa kwenda kwa Al-Ikhlasi. Al-Ikhlasi alhamdulillahi rabbil alamina, kwa masomo kushughulikia karibu na msikiti Madina na Maka, na ina mafunzo makubwa. Haikuwa chini mkono, mnakwenda viongozi wako usoni, nyinyi mko nyuma, bega kwa bega, na viongozi wao ni hodari sana, na amirati wao ni hodari sana. Ni taasisi iliyokuwa Al-Ikhlas. Ikhlas imo iko kweli, na insha Allah kwa rehema zake na utukufu wake itazidi kuendelea kwa imani zao na kupendana, mpaka kanga zetu pia zimeandikwa tupendane. Eji hilo nayo laita ni kama kijana basi wallahi ningejiunga na mimi nikawa kila mwaka na kwenda, lakini juu ya hivyo alhamdulillahi rabbil alamina, nashukuru na Allah atatujalia salama na atatuendelea, na tukirudi tutahamasisha tuzidi kuliko mwaka jana na mwaka huu tuzidi.
Umepata kuwahi kuleta hapo hujaji mmoja kwenye taasisi ya Al-Ikhlas
Alhamdulillah, nimeleta wawili.
mwaka gani?
Ehe, huhu tukiwa hai huhu, alhamdulillah rabbil alamina, namshukuru Allah. Na wamekuja na wengine watatu, ila walichelewa wakawa bado siku zishakwisha, pasipoti zishachukuliwa, lakini nia wanayo kwa mwakani tukiwa hai.
Mazoezi yalikuwa yanakwenda vizuri.
Mazoezi yanakwenda vizuri, tena tunasomeshwa kwa vitendo na kusomeshwa na hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tunapewa inside, maanake mazoezi ya ndani tunaambiwa kwa ajili ya Allah haswa, sio mazoezi ya kwenda na kurudi. Tumjue Allah ni vipi na tunakwenda kufanya nini na tunakwenda kufanya nini, na sisi tujijue tukirudi tuwe vipi, sio kama tunakwenda tu Makadara, maanake kuna kwenda Maka na Makadara. Sisi tunafundishwa tuwe tunakwenda Maka, sio kama tunakwenda Makadara.
Asante sana bibi, tuko pamoja na kutakia hija njema.
Asante sana, asante. Amina kwa sote.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Masudi Muhammad, ni miongoni mwa mahujaji watarajiwa tunaosafiri leo inshallah kuelekea Maka na Madina kwa ajili ya ibada ya hija.
Nashukuru sana, maandalizi kwa upande wetu yalikuwa ni mazuri sana. Jumuiya yetu imetuandalia vizuri, tumepokewa vizuri kuanzia tunaingia hapa airport mpaka tumefika, tumewakuta mapema wako nje. Kwa tunashukuru alhamdulillah, tumefika kwa salama na amani. Tunaomba Mwenyezi Mungu inshallah atujalie tufike kwa salama na amani. Pia tunaishukuru sana serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kuwezesha kuwa na ndege ya moja kwa moja katika jumuiya yetu, tukitoka hapa moja kwa moja Madina kupitia ndege ya kutoka Saudi Arabia. Hii ni juhudi kubwa sana inshallah, na Mwenyezi Mungu awazidishe kheri viongozi wetu, wakinge na kila balaa, wazidi kuandaa mazingira mazuri tusema mahujaji. Asanteni sana.
Furaha yako iko vipi kwenye hii taasisi ya Al-Ikhlas?
Furaha yangu ni kubwa sana kwa taasisi ya Ikhlas.
Na hii ndio mara ya kwanza.
Ndio mara yangu ya kwanza kwenye taasisi hii na nimeshukuru sana zaidi ya nilivyotarajia. Nilikuwa na hofu, lakini mapokezi makubwa, mafunzo tuliyopata mazuri sana kiasi ambacho wengi tunakwenda kule hatukuwa na ujuzi wa kutosha, lakini sasa tunauelewa na inshallah tutafanikisha.
Nakutakia safari. Bismillahirrahmanirrahim. Dada, kwenda na taasisi ya Al-Ikhlas, hem, tuambie nini kilichotokezea au nini kilichokupelekea mpaka ukaichagua taasisi ya Al-Ikhlas?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa kweli sina cha kuelezea sana, ila taasisi ya Al-Ikhlas naweza kusema mimi kama sasa hivi ni nyumbani. Hii ni mara ya tatu na kwenda nao, na kinachonivutia huduma zao. Hatupo mbali na misikiti ikiwa Maka na Madina kwenye mambo ya vyakula, kwa sababu muhimu unapofanya ibada unatakiwa upate vyakula vizuri na nini. Kwa kweli naweza kusema kwangu mimi Al-Ikhlas siwezi kuondoka. Nitakapokwenda na kwenda na kwenda, basi mimi nitabakia kwenda na Al-Ikhlas kutokana na huduma zao ziko bora kabisa sana, mashallah.
Wewe unaondoka sawa, lakini huku nyuma vipi, umefanya matayarisho gani kwa kushawishi wenzako kwa ajili ya mwakani inshallah? Umepata at least ushawishi wowote kumshawishi yapo mtu mmoja kujiunga na hii group yetu ya Al-Ikhlas, taasisi yetu?
Kwa watu waliobakia nyuma ambao wanaotegemea kwa kwenda mwakani kufanya ibada tukufu ya hija, nitawaambia wasikose kuja kujiandikisha kusafiri na Al-Ikhlas. Waje kwa sababu kutokana na huduma zao ni nzuri sana sana sana, mashallah. Wasisite, na mpaka sasa hivi tayari nishapata watu wawili wanaokuja huku na Al-Ikhlas kwa mwakani inshallah.
Hebu niambie furaha yako leo unaondoka na Al-Ikhlas, umesema mara ya tatu, furaha yako iko vipi?
Furaha yangu kwa kweli siwezi kusema iko vipi, kutokana na huduma ambazo wanazozitoa Al-Ikhlas. Furaha yangu haina kipimo.
Asante sana mama, asante sana, kutakia safari njema.
Haya. Asante sana.
Okay.
Okay, mimi jina langu naitwa Harun Mohamed Suleiman, natokea Pemba. Okay, kwenye taasisi hii ndio taasisi ambayo tunasafiri nayo Ikhlas, na kwa kweli ni taasisi ambayo sisi tumeichagua. Tulikuwa ni familia karibu ya watu 10, zikaja taasisi nyingi kutufata ili kuchukua hiyo kikocha cha hao wasafiri, lakini taasisi zote zile sisi hatukuzichagua, tumeichagua hii kwa sababu ya huduma zake na mafunzo. Mashaallah, alhamdulillah, tumepata mafunzo mazuri. Kwa hivyo leo tumeingia Pemba, kutoka Pemba saa 3 asubuhi hapa, saa 3 kasorobo tumekaa ofisini, hatukwenda pahali sisi kutoka Pemba. Tumeondoka ofisini baada ya sala ya magharibi, tukaingia na basi mpaka hapa. Kwa hivyo kwa kweli tumefurahia huduma zake.
Umesema kwamba hii ni mara yako ya kwanza, unajisikiaje?
Kwa kweli najisikia furaha sana. Najisikia furaha kwanza kutekeleza ibada hii ni nguzo katika nguzo ya mwisho ya Kiislamu. Lakini ya pili ni kutii amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ya tatu ni kwenda kufanya ibada hii. Allah akitukubalia, maana yake tunarudi kama ni watoto wachanga tuliozaliwa. Ni haji ambayo hija inakuwa ni mabrur. Kwa hivyo malipo yake tu ni janna Firdausi. Hayo ni kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Kwenye hija kuna mambo mengi yanatokezea, na wewe umesema ni mara yako ya kwanza, na umesema ushapata mafunzo.
Ndio. Ndio.
Kuna mikikikiki kule, kuna kusukumwa, kuna nini, wewe umekabiliana na vipi?
Ndio. Hii tumejengwa katika mafunzo na taasisi yetu. Subra ndio kitu muhimu.
Kwa hivyo subra ndio itakao himili mikiki yote itakayotokea. Kwa hivyo taasisi alhamdulillah ilitufunza subra, na kila siku akisisitiza subra ndio kitu peke yake kitachoweza kustahamili katika mikiki ile iliyoko kule Maka, Saudi Arabia.
Katika mafunzo yenu kuna kitu mlifunzwa, mliambiwa vipi? Mkiulizwa kule nyinyi mahujaji wa wapi mtasemaje?
Ni wa Tanzania.
Asante sana.
Mimi naitwa Iftari Hassan Makame kutoka katika taasisi ya Al-Ikhlas. Tunaendelea na nini katika kituo chetu ni nini mazuri tu, tunaendelea vizuri, taasisi iko vizuri, inaendesha mafunzo kwa vizuri sana. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Mara yako ya kwanza hii kabla hija?
Hii ni mara yangu kama ya tano, sio mara ya mwanzo.
Kama ya ngapi?
Ya tano.
Ala, furaha iko vipi?
Wilaya iko vizuri na taasisi nzuri. Taasisi iko vizuri kwa tunaendelea vizuri, inaenda vizuri sana.
Ukiulizwa kule wewe hujaji wa nani utasema vipi?
Nikiulizwa kule ndimi hujaji wa Mwenyezi Mungu.
Hujaji kule ukiulizwa. Kule Saudia ukiulizwa kusema askari
Ni hujaji wa Tanzania, kutoka Tanzania.
Kwa hivyo mafunzo wamepata vizuri.
Mafunzo tumepata vizuri kwa miezi 11 tumeendeleza mafunzo vizuri tu, kila mtu kafahamu kabisa.
Haya, waambie mshatafuta at least hujaji hapo mmoja kumshawishi kwa ajili ya
Tumeshatafuta hata mahujaji watano kwa ajili ya mwakani kabisa, na wako tayari kwenda na taasisi hii ya Al-Ikhlas.
Kutakia hija njema.
Na inshallah, asante, nashukuru.
أنت الصاحب في السفر والخليفة في الأهل. اللهم إنا نعوذ بك من وعثاء السفر وكآبة المنظر وسوء المنقلب في المال والأهل والولد. Allah takabalie dua yetu, twende na turudi salama, na tuwepesishie safari yetu na tukinge kutokana na kila misukosuko na
Ulipata zile?